Watu wangu mkoaje, mkoaje? I hope mko sawa. Mr. Sam hapa. Nashukuru sana the ones wamejoin membership kwa YouTube. Hiyo membership inanijenga mbaya sana. Hiyo $5 a month inanijenga mbaya sana. So kama we ni mmoja wao mnani like na mnapenda tu content yangu, manze, dola 5 every month, hata ni 4 499 I think, kitu kama hiyo. Yeah, manze inanijenga. Na kwako dola 5 inaweza kuwa maybe it's just a cup of coffee. Mnaniget per month, mnanisort. So thank you the members, na thank you kwa wale mko karibu kujoin. Tafadhali don't hesitate. Don't hesitate. Join the membership. Tuende kwa story. Huyu mrembo, hey, ana bahati. Kwao maskini hohehahe. Hohehahe. Yani, wacha tuseme hohehahe, hakunaga mtu maskini hohehahe tena sana. Juu aliweza kuenda high school na alisoma poa, akaenda high school poa, na budake aling'ang'ana akamlipia high school yote, lakini na struggle. Kuna time kidogo alikuwa anafukuzwa shule, but si sana juu pia alikuwa mwerevu sana. Shule haikutaka kumfukuza fukuza sana ndio grades ziende down. Na aling'ang'ana kang'ang'ana, buda hana pesa, madha hana pesa, wanadepend na tuvibarua na shamba yao huko Ocha. So with struggle akamaliza high school. But venye alimaliza high school alikuwa na best friend, walikuwa na yeye high school. Best friend yake aliletwa hiyo shule, lakini ile ya bribing. Mnaniget, juu shule ilikuwa poa, ile ya bribing, but budake alikuwa mdosi. Saa huyu dem alikuwa anasaidia huyu best friend yake, mtoto wa mdosi, na gidhafu sana na ingo na nini, alikuwa anamsaidia na homework throughout. Juu huyu msichana kuwa mwerevu, alipitishwa akaletwa shule ya maana na pesa. Hata high school hakupita, primo hakupita, alipitia. Ndio high school ikabidi pia akuje kupitia. But huyu dem wa kutoka family maskini pale alisaidia best friend yake sana. Walikuwa best friend, na huyu dem I think alijua lazima ashikane na kadem kamoja kazuri kenye kanaweza msaidia. So huyu dem wa mdosi, imagine alipita high school vizuri sana. Reason, aka kadem kengine kalimsaidia all the way, one on one, best friends kutoka form 1 mpaka form 4. My goodness, what kind of a friendship is that? Msichana venye wote wamemaliza high school, msichana akauliza beshte yake, saa huyu demu wetu tumuite nani, Karo. Huyu demu wetu Karo kwenye kwao si wadosi sana. Akamuuliza, saa ni aje? Utafanya nini? Utaenda kole? Ai, Karo anamwambia bana, kole sioni, kwanza nitafute job, nijitafutie pesa, ndio nione kama naweza join tu kole ya kawaida. But msichana alikuwa ameitwa university. Hey, akamwambia, hey, kole hiyo university, forget. For now forget. Sioni, sioni. Hey, dem akaona hapana. Dem akaenda akaongea na budake. Budake alikuwa anaorganizia mtoto wake sa huyu dem kuenda US. Dem akaambia budake, men, kama si huyu dem hata hii Amerika singekanyaga. Hii Amerika siwezi kanyaga. Hata hii kupita nimepita high school siwezi, singepita. Mtu alinisaidia high school yote ni huyu dem. Na budake anyway alikuwa akijua. Budake akasema, hey. So dem akaambia budake, please, si unanisaidia niende US? Please, saidia beshte yangu aende afike tu Amerika. Akifika atajijulia. Budake alifikiria about it. After a day or two budake akasema, you know what? Huyu msichana wako mmependana for long. Juu anakumbuka hata budake akiwa visit high school, time ya visiting day, Alikuwa anakam na shopping mbili. Moja ni ya huyu dem. So kidogo huyu buda alikuwa ameanza kuembrace Karo almost kama mtoto wake in a way. Buda akaona, you know what? Nita make sure pia Karo ameland US, but akifika US ajitafutie kazi, akue akifanya nini? Akue akijilipia shule. And you know what? Walicheza kama wao hizo ma SAT, manini, manini, matofo, hizo vitu zote mtu panga. Sijui ni gani hizo upangwa siku hizi ndio ufike Amerika. Ma A20 zote, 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 zote. Na wakaenda, wakapewa visa. Hey. Juu buda alilipa hata first semester ya huyu dem ya shule. Kwao pesa haikuwa kitu. It was just easy money. Easy, easy. Easy, quick, quick. Hawakuwa na shida ya pesa. Okay. Wameland US. Msichana wamechapa semester moja. Kidogo huyu msichana saa Karo ametoka akaenda off campus ndiye asianze kulipa ma in campus. Mnaniget? Huyu dem mwingine akabaki on campus. Semester ikaisha. Ikafikia sasa we Karo lazima ajilipie school fees. Alikuwa ashapata tu job. Unajua mnakaa mnatafuta masosio manini nini, the same old thing. Na ma license. Ashapata socio nini na amepata job. Bado hajapata gari. Huyu mwingine mtoto wa mdosi, she does not care. Hana job na hana gari pia, but anaishi on campus. So maisha yake rahisi, anatumiwa pocket money. Na actually saa zingine pia anasaidia Karo na pesa hapa na pale. Hii Karo ilibidi aanze kutafuta majob huku nje, akapata job, akaanza kujilipia, akajilipia, akang'ang'ana, akajilipia half a semester, pesa za nusu za hiyo semester, akaingia kuenda kufikia the next semester. Msichana pesa ikakuwa nyingi. Na unajua international student unalipa 5,000 kwenda juu. Na ujue akona anaishi na maroommate nje ya shule. Kikaanza kuwa noma. Kikaanza kuwa noma. But siku moja ameenda tu kwa store kufanya shopping. Kidogo kwa register amekutana tu na mzee alikuwa nyuma yake. Ananunua vitu, ma items tu za chakula. Alafu kuna mzee mzungu ako nyuma yake pia ako na kakat. Ako nyuma yake ndio akam next. Huyu demu wetu akaenda kuswipe kadi. Kuswipe kadi na demu mwana bahati. Kadi ikakuwa declined. Nika haikuwa na do poa. Ai, kadi kuwa declined akashindwa, ni aje, akajaribu tena. Wapi? Huyu mzee nyuma yake. Mzee anakaa koma 60, 56, 60. 60 huko, anakaa ma 60. Ni mzee lakini si ile sana, but ni mzee. Msichana ako 20s. Huyu mzee akamwambia, you know what girl? I got it. I got you. Msichana akasema, oh no, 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 you don't have to. I can just return the things. Mzee akamwambia, stop, I'll pay for this. Ay, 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 ay. Msichana alifeel kind of embarrassed, lakini alilipiwa groceries. Wakatoka, msichana akashukuru kidogo. Mwanaume akaomba namba ya msichana, akamwambia, you know, anytime you need help, let me know. Let me know. I got you. Ai, msichana akashindwa, huyu stranger ni aje ametokezea kunisaidia hivyo. Akamuuliza, why are you helping me? Mzee akamwambia, 'cause you're just a young beautiful girl. I like you. Ai, msichana akashindwa, woi, kumbe huyu ni mbabas tu anatafuta madem. Wababas. Life ikaendelea na msichana kabaki na namba, jamaa kabaki na namba. Huyu mzee aliendelea kupigia pigia dem, anajibu hapa na pale, dem ana shy off nini. He, ikafika point msichana ameshindwa na kulipia shule kabisa. Akaona hapa ata drop shule. Si mnajua what happened?
Ilibidi amejipa kwa huyu mzee mzungu. Alianza kuchukua simu zake, wakaanza kuongea, akiulizwa, "Do you need any help?" "Yeah, my school, my school." "Ah, your school? Ah, kwanza kuja kwangu ndio tuongee mambo ya shule." Kuenda kwake, si mnajua kukaenda aje, ikakuwa ni kuenda out, ikakuwa ni hapa pale. Lakini msichana akamwambia, "We, mimi sitaki unipeleke out hapa mahali common, tukienda out unanipeleka mbali." Alikuwa anaogopa aibu aibu. Mzee anasema, "It's okay, I know you're kind of ashamed of me because I'm older than you, but no worries, no worries." My friends, hivyo ndio dem alipata mubabas. Hey! Kasichana ketu Karo kametoka kwa umaskini, kamepata mbabas. Best friend yake bado wana roll pamoja, akamwambia, "Ni aje, nilipata mbabas." Juu best friend yake alimuuliza, "Na umekuwa ukitoa wapi pesa? Hata shule umelipa na ni kaa hufanyagi job anyway anymore. What happened?" Karo aliambia best friend yake, "Nilipata mbabas." Hakumficha. Na wakaikeep secret. Na at one point alienda akaona mbabas wake, akamwambia, "Ye, huyu mbabas hakai mbaya, alikuwa mhealthy, ana tumuscle kwa mbali, lakini ana nywele ya white, ndevu za white, ako 60, but amejieka young, mdosi sana, anaendesha kagari ka convertible convertible kazuri." Guess what? Alibuyia huyu dem kagari. Alibaiwa gari maridadi mzuri ya kuendaga shule. We, so hata alikuwa anazunguka nayo na best friend yake. Life ikaendelea hivyo, siri siri tu. Pesa akitaka anapewa, na yeye ashajipa. Ati huyu mzungu alikuwa anacheza sakata kaa teenager. Kumbe hata ukiwa 60, 65, kumbe wanaume kaa unanisikiza na uko 65, hebu tuelezeni hapa, sex life hukuwa aje? Ati huyu mwanaume alikuwa anasakata huyu dem ni kama karibu teenager, ama ni dawa alikuwa anatumia? I don't know, but tuambieni wenye mko na experience, watu wa 60, tafadhali tuambieni sex life wanaume, ndio tujua, tukue tukijua. Ndio hata mimi nianze kusave pesa za dawa, ikiwa mnatuambia lazima dawa tukigonga 60, mtuambie tujanjarueni jamani. Tuone, tujipange, tujipange. But huyu mzee ni venye ilisemekana, alikuwa anafurahisha huyu dem. Huyu dem karibu ni kaa alipata tu msee. Ni venye hawakuwa wanaonekana mchana vile. Na restaurants wakienda, wanaenda zile za hali ya juu. Hizi ma restaurants za maana, ma steakhouse, zile very, very expensive. So hata kukutana na Wakenya ilikuwa ngumu sana. Na wakaishi hivyo mpaka msichana akamaliza shule, my friends. Msichana kumaliza shule, ndio akajipata ameanza kuwa na interest na boy fulani. Kashindwa sasa, kuna kijana hapa ananiandama na mi ninamlike. Kuna kijana namlike. Lakini huyu mzee anaambia dem, "We ni aje? Jipange, ufanye masters yako, nitakulipia." We, Kenya, msichana karibu amejenga nyumba mzima. Wazazi wake wanadhania msichana anachapa job Amerika sana, lakini kumbe pesa ni ya mbabas. Hey! Kenya wazazi, maisha imebadilika. Amechange status yao Kenya. Na bado ni ma best friends. Yeah, hawa ni ma best friends until the end. Mpaka wa leo ni ma best friends na huyu demu wa mtoto wa mdosi. So wana roll vizuri sana. But watu wangu, ngori ndio hii. Msichana saa hizi ndio nasema sasa. Tuingie kwa comments, watu wangu. Msichana anadai anataka kuacha huyu mzungu, lakini akimwacha, hii master's degree ataihandle aje?
Ako na boyfriend sasa, boyfriend anamsakata, lakini amemcontrol chini ya waba, hataki mzungu ajue. Boyfriend pia ajui kuna mzungu. Amewacheza yani ki mastermind kama chess, lakini dem nikaa anafika kona, anashindwa guy. Is it fair for this young Kenyan guy mwenye anadhania amepata dem? Hawajaenda deep sana, lakini wameanza kuwa na two relations, lakini dem hajamu accept 100%, hajampromise anything. On the other hand, mzungu ni mzungu poa, ye umtreat poa. Actually ameanza kudai anataka kummarry. Mzungu ako 60, hizo 59, 60, but sahi maybe 65, juu we are talking about over 5 years ago. Mnaniget? Mzungu amependa dem. Mzungu anaishi peke yake, hana familia. Alikuwa na wife na watoto washakuwa kubwa, akadivorce na wife. Mzungu ni mdosi. Mzungu hajai abuse huyu dem. Mzungu hata usema apeleke dem waende Kenya, dem ni kukataa na kataa. Mzungu amepeleka dem hata wa Hawaii, amempeleka everywhere dem anataka. Wanaendaga vacations Miami, wanakula out, dem anaendesha Jeep Wrangler, gari maridadi, free of charge, gas anawekewa, insurance analipiwa, payment inalipiwa na jina iko, gari iko under jina ya dem. Si ati wakiachana dem ataenda bila gari, na gari imelipiwa for a long time. Si ati mwanaume ako very genuine, ni mbabas, lakini kwake yeye ameona amepata dem wa maana, Kenyan girl. Na mbaba anasema, "Why are you worrying about the age?" Dem na yeye naona hii age haiwezi, ni mzee kuliko babake. Dem saindi anaenda kunusa madhate, jamaa ananusa 65. Watu wangu, kwa comments mtaambiaje huyu dem? Juu at the moment ako in that limbo, ako in that quagmire, eh? Ako in that suspense fulani, anashindwa ataland wapi. We my friends, ni kubaya. Ana fall in love na Mkenya, anasema mzungu ni mpoa, but ai, kuolewa na msee wa 65 haina mkataa. Huyu mzee mjue akimuoa pia karatasi zake zitaingia. Huyu jamaa Mkenya ni international students kama yeye. In between morality, hiyo thin line ya morality, thin line ya kutaka kuexcel kwa maisha alipiwe, thin line ya mambo ya love. Ana love huyu mwanaume kijana Mkenya, anapenda huyu mzungu, lakini hataki tena apende ile aolewe, juu anaona huyu mzungu in 10 years atakuwa 75. Lakini pia ukifikiria kipesa, huyu mzungu akinyamba akiwa 75, 80, huyu dem atabaki na mali karibu yote. The mzungu is a millionaire, multi-millionaire. Mzungu ako na pesa, ako na manyumba, sio nyumba. Akishakuwa wife status, best believe huyu mzungu akidie, huyu dem atabaki na kila kitu by law, ama at least a large piece of it in case kuna issues na former wife hapa na pale. Lakini kulingana na venye iko, wife alisha move kitambo, mambo ya child support alimaliza kitambo, alimalizana. Huyu dem tu ndio the only woman ako kwa life ya huyu mzungu, analipiwa kila kitu. Familia yake Kenya iko straight. Hata huyu dem wa mtoto wa mdosi sasa wanasaidiana wenyewe, anaspoil mtoto wa mdosi sasa. Life iko different, but love from a poor Kenyan man, international student, is trying to come and take over all these good things. On the other hand, All these good things coming from a very, very old man. Si very, 65 ni very, but si sana. Angekuwa 75 ndio tungesema very. But watu wangu, age is all relative. Watu wangu. Hey! Tupatane kwa comment, watu wangu, au sio? Tukutane kwa comments. Hii yenyu ni leo. Mimi hapa sina kusema ati oh, afanye hivi ama afanye hivi. Hebu tu advise huyu mrembo kwa comments. Tafadhali, atazisoma yeye mwenyewe. Otherwise, watu wangu, Mr. Sam the Creative with BananaLand Media and Good People Society. Because you're my good people. Na nimetoka, watu wangu, shukran.